God is good and all the time.
All the time. God is good.
Thank you. Niruhusu kwa sababu tulikuwa tumeanza in the pace ya Kiswahili, naomba niendeleze Kiswahili siku ya leo. I hope I'm allowed. Leo tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3. Tumekuwa juma lililopita tukimtazama Paulo kwenye kazi yake ya utume, na tukagundua kwamba alipokuwa akitembea katika kazi yake ya utume alikutana na changamoto fulani kwenye kazi yake, kwamba alipokuwa wakitembea wakiwa na Sila, wakiwa wanafanya kazi yao, Paulo na Sila wakifanya kazi yao, wakakutana na mmoja aliyekuwa amepagaliwa na nguvu za giza. Na kwa jinsi tulivyojifunza, tuligundua kwamba kumbe kwa kazi ya Mungu inadai ujasiri hata wakati ambapo life is threatened, maisha yanatishiwa. Paulo alitishiwa maisha, Sila alitishiwa maisha, lakini tukagundua jambo moja kwamba kama wasingekuwa na ujasiri wa Mungu kukemea zile nguvu za giza, tusingekuwa na uwezo ama tusingekuwa na nafasi ya kujifunza kuhusu kisa cha Paulo na Sila pale gerezani. Leo tujifunze kuhusu Petro na Yohana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Najua tuna wasomi wa Kiswahili, nina lugha ya Kiingereza hapa. 3, tuanzie mstari wa kwanza. Yeyote ana lugha ya Kiswahili.
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Proceed. Proceed.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Asante. Niruhusu tuongelee siku ya leo mada inayosema thamani ya jina la Yesu. Thamani katika jina la Yesu. Tunamuona Petro na Yohana wakienda hekaluni, na kinachonishangaza ni kwamba wapendwa, naomba nanyi pia likusumbue kidogo. Ni kwa nini katika Biblia unaposoma mara nyingi utagundua kwamba Biblia inakuwa ikirudia rudia kwamba muda wa saa 9 Petro walikuwa wanaenda kusali. Ilipofika muda wa saa 9 Yesu akakata roho. Naomba uanze kufuatilia hayo matukio yaliyokuwa yakitokea mida hiyo. Na by the way, enda katika kisa cha Paulo na Sila kakitazama katika roho vitabu vya roho ya unabii, utagundua Mama White anasema kwamba ilikuwa nyakati ambazo ni nyakati za majira ya kupambazuka, which means nikupe tu assignment mtoto Yesu, uende ujifunze ama uende usome about the watches of the day. Utagundua we have the watches of the day and I'm interested mostly with this watch ya saa 9. Utagundua kwamba kuna matukio yalikuwa yakitukia anytime ilipokuwa ikifika saa 9. I'm pausing a bit to let you remember that Danieli naye pia alikuwa akiomba mara ngapi? Mara tatu kwa siku. And God try dig deep, utagundua kwamba alikuwa naomba mpaka na saa 9 ingempata kwenye maombi. I'm really intrigued and I'm thrilled always to want to know more about why must the Bible continue telling us about this time of the hour. Ni kwa nini iwe this ninth time of the hour? Why must it be so?
Marafiki zangu, kuna jambo fiche katika the watches of the day. Ndio maana Waadventista mnapoimba, waga tunaimba tunasema hivi, kesha ukafanya nini? Ukaombe. Why kesha? Kesha, ukichukua neno kesha kwa lugha ya Kiingereza inasema it simply means watch. And so we have the watches of the day. And wasomi wamezicategorize kwamba there are three watches of the day. Kuna wengine bado wanasema there are four watches of the day. The three wanasema saa 3, saa 6, saa 9. Na ukiangalia haya masaa kuna mambo matukio makubwa makubwa yalikuwa yanatendeka katika Biblia. Wapendwa, hiyo sio interest yangu. Nimeipata katika kisa hiki, lakini naomba tu tuendelee mbele kidogo. Basi Petro na Yohana walipokuwa wakienda hekaluni katika muda huu wa sala, walipokuwa wakipaa kwenda hekaluni, mstari wake wa pili, And a certain man lame from his mother's womb, lame from his mother's womb, yani alikuwa ni kiwete hata kabla hajazaliwa tayari ni kiwete. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. You can imagine mtu ambaye yeye tayari hata kabla hajaumbwa tumbo la mama yake tayari ni kiwete. So huyu mtu anaenda kuzaliwa. Anapoenda kuzaliwa, kinachoenda kutoka ni kiwete. So the Bible tells us kwamba amezaliwa ama ametungwa mimba akiwa kiwete. Ni nini hiki ambacho tunajifunza hapa? Kumbe Mungu anaelewa, ndugu Evans, Mungu anaelewa hata maumbile yetu, jinsi tungekuwa hapa tulipo, jinsi tulivyo, Mungu alitambua hata kabla mimba zetu hazijashikwa. Ndio maana si ajabu Daudi anapoongea kwenye Daudi 51, sorry, Zaburi 51, anasema kwamba ulitambua tangu tumboni mwa mama yangu, hata mimi nilishikwa kwenye dhambi. Wapendwa, Mungu anajua maumivu yetu, kumbe Mungu anayajua the way we are. Sura zetu hizo, wakati mwingine unasimama mbele ya kioo na unajidharau sana, kumbe hivi ndivyo nilivyo, ukikompea na wengine jinsi walivyo. And this is the most threat ambayo inasumbua maisha ya wanadamu sana, an issue of comparing yourself with others. Unasimama mbele ya mzee Aunda, unaanza kuona Aunda jinsi ambavyo Aunda amenishinda, jinsi ambavyo mwingine ako mbele yangu. Kama lipo jambo ambalo linaumiza na kuharibu watu kabisa, ni dhambi ya kujikompea na watu wengine. Living to compare yourself with somebody else. Kuna wakati mwingine lazima tuelewe kwamba tunaishi hivyo kwa sababu Mungu ametamani tuishi hivyo ili sifa na utukufu zifanye nini? Zimrudie. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine utakuwa hivyo ulivyo kwa sababu Mungu anataka sifa, na kuna wakati mwingine itabidi uugue ili Mungu apewe sifa. Huyu mtu amezaliwa kilema, lakini kwa ulemavu wake Mungu anaenda kujitwalia sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, naomba nilete karibu na sisi tulio watumishi wa Mungu. There are times we go through strains in life. Kuna wakati mwingine you go through strain in life. Unapitia changamoto ambayo kabisa unapoona kwamba ulipoingia ndani you could not imagine kwamba ungepita, na ulipopita pale ulilia machozi, you did all you could, machozi yalikutoka, lakini kumbe katika yale machozi Mungu alikuwa na thamani kwamba machozi yakutoke ili utakaporejesha mawazo nyuma, ukitazama maumivu uliyopitia na jinsi ulivyoumia, yeye apate sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
I want to remind you friends, huyu mtu wa Mungu tunayemsoma, kinachonishika mawazo mchungaji mwenzangu Aunda ni kwamba alikuwa mlemavu. Listen to what the Bible says. And a certain man lame from the mother's womb. Right from his mother's womb he was lame. Yaani Mungu alimuona tumboni mwa mama yake. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa ni watu wazima tuko hapa, naomba tuongee. Yaani katika ule uumbaji wa huyu mtu, katika uumbaji ule tayari Mungu amemuona kwamba is lame. Mama Joseph, unaipata vizuri? Katika tu ule uumbaji tu hivi tayari Mungu ameona kiumbe ambacho ni kiwete.
Lakini Mungu anaruhusu tu kikue. Na angalia kitu ambacho kinatendeka hapa. Anaruhusu hiki kiwete kikue. Wacha huyu mlemavu awe, wacha huyu mlemavu, let this person grow, let this person grow. Anakuwa na anapozaliwa ananyonyeshwa kakiwa kilema. Baada ya kunyonyeshwa kakiwa kilema, inafika wakati ambapo sasa hakadai tena kunyonya, kanadai sasa chakula, kanadai kajitafutie, hakawezi kakaenda shambani, kafanyweje? Kabebwe kama gunia, kawekwe kwenye lango la hekalu. Kazi yake sasa, unapopita nipe, kila mmoja anayepita nipe. That is all the person could do. Nipe. Kwa sababu Mungu alijua ni mlemavu, na sasa kwa sababu yeye yuko mlemavu, the only better thing anaweza akafanya, na mawazo yake, structure ya mawazo yake imejiunda kwamba the only best thing anaweza akafanya ni kuketishwa pale, aombe msaada kwa kila mmoja anayepita pale. Rafiki zangu, inafika wakati ambapo sasa ninaomba uangalie pale ambapo walimpeleka. Nasema whom they laid daily at the gate of the temple. Ninashangaa kwa nini hawakumpeleka sokoni, wakampeleka at the temple. But I also remember kwamba nyakati hizo watu wengi walipata faida, wakati watu wengi walipata faida kwa kufanya biashara katika the surroundings za hekalu. And so anybody went there, either alienda kuomba ama wale ambao walikuwa pale ama wale viongozi walioingia katika hekalu, yule mtu kila siku aliwaomba, nipe kidogo nami pia niweze kujisaidia. A lame from the mother's womb. A lame person from the mother's womb. Verse 3. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked for the alms. Alipowaona tu wakiingia pale, akasema sawa. And I want to believe Petro na Yohana, kwa sababu walikuwa wametembea na Yesu, walikuwa wamejifunza kuwa wasafi. Hiyo ni akili yangu, sijasoma kwa Biblia. Walijifunza kuwa wasafi. So yawezekana Petro alipokuwa akienda kanisani wakiwa na Yohana, yawezekana jambo la kwanza walibeba Biblia. Sijui kama tai zilikuwepo nyakati hizo, and possibly kama zilikuwepo basi walikuwa wamevaa. Kama kulikuwepo na kiatu kizuri cha nyakati hizo, basi Petro na Yohana walifanya nini? Walivaa. And so ndio hao wanapanda kwenda hekaluni. I want to imagine kama Petro angekuwepo katika karne hii yetu. Petro angekuwa amevaa suti, inawezekana ile ya grey ama fan of grey, grey ama nyeusi ama rangi nyingine nzuri tu, Navy blue, pastor.
Navy blue.
So ninajenga taswira walivyokuwa wakipanda kwenda hekaluni, na kwa sababu Yerusalemu kulikuwa sehemu kulipoinuka, watumishi wa Mungu walipanda wakienda kusali nyakati za saa 9 jioni. Wanapopanda wamedress vizuri, I want to believe so, wamevaa vizuri, na kwa sababu wamevaa vizuri, whoever saw them you could not doubt kwamba si ajabu hawa ni watumishi wa Mungu, si ajabu wanaenda kuomba. So walipofika pale, yule mtu wa kuwaona tu, si ajabu alijua hawa ni miongoni mwa wale watu wanafanya kazi hapa. Sadaka zote zinapotolewa, hawa watu pia yawezekana wanapata. And so nipe nami kidogo. Wakaomba. Lakini naomba tusome leo thamani ya kujiitia jina la Yesu. Thamani ya kujiitia jina la Yesu. Mstari wake wa 4 nasema, and fixing his eyes on him with John and Peter said, look at us. I love this. Sijui kama alikuwa anawaambia look at us, tuone jinsi tulivyovaa suti. I don't know what this person means by saying look at us. But verse 5, and so he gave them his attention, expecting to receive something, because otherwise they are either, I want to believe, according to their time, they were well dressed and they were well looking. And so he gave them the attention. Verse 6, and Peter said, silver and gold do I not have. What a disappointment. Huyu mtu amekaa pale anatamani apewe pesa.
Yaani umeshawahi enda kwa mtu, ndugu Evans, nawe pia uko kwenye shida ambayo imekukaba kiwango kwamba umejaribu kote kote, umegundua kwamba hauwezi cha kufanya, wacha nikimbie kwa Chacha. Chacha, tafadhali nisaidie. Na Chacha nageukia nakwambia nami sina. You feel disappointed. Unahisi kuumia, unahisi kana kwamba the trust ulikuwa umebank kwa Chacha, yani ile ni imani ulikuwa umeweka kwa Chacha, mbona imeharibika kwa haraka hivyo? And so this person, sikia, anawaambia nipeni. Wale watu wanageuka namwambia unachotuomba sisi hatuna. A very serious disappointment. And I want to believe this person, kama hakuwa amepata kitu tangu asubuhi mpaka wakati wa saa 9, yawezekana jambo la kwanza alikuwa njaa sana. Alikuwa njaa sana. Jambo la pili, alitamani tu kama laiti angepata aidha mtu ampatie kapesa ama kakitu, ili at least, maana yawezekana aliwekwa kwenye geti, si ajabu jua lilimchoma siku nzima. Peka kitu nione kama naweza nikapata hata maji yenyewe. Ndio namwambia sisi unachotuomba fedha na mali hatuna. Sikia kitu wanamwambia, namwambia but what I do have I give you. I want to put this one well. Petro anasema lakini nilicho nacho ndicho nitafanya nini? Nitakupa. Rafiki zangu, huwezi ukapeana kitu ambacho hauna. Tumeitwa kwa watu wa Yesu. Kitabu cha Petro 3:15 inasema kwamba tumweke Mungu vizuri ndani yetu na tuwe tayari to give an account of what we believe in. Tuwe tayari kumjibu kila mtu kulingana na imani tuliyo nayo. Kumbe whatever you have is what you give. You cannot give what you don't have. Petro na Yohana wanamwambia kwamba tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Sikia, in the name of Jesus Christ. Kumbe all that Peter had and John was simply what, members? The name of Jesus. Mzee Tobias, cha msingi walicho nacho hapa, walichokuwa nacho hapa, hawakuwa na fedha, hawakuwa na mali, hawakuwa na chochote, lakini they had one thing, jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, amka na utembee. Kwa jina la Yesu. Mstari wa 7. And he took him by the right hand. Kumbe baada ya kumwambia mtu kuhusu Yesu, you still need to go uende umsaidie ili aweze kuinuka. Umemwambia ni kwa jina la Yesu, sawa, it's enough, lakini bado anahitaji umshike mkono atembee. Bwana asifiwe. And so Petro went. Si ajabu, he stooped low to hold the hand of this lame person. Na alipomuinua juu, sikiliza, miguu pamoja na kila mifupa iliyokuwa imejikunja na kujikunyata, akawa ni kilema tangu tumboni la mama yake. Angalia, miguu hii ikaanza kujinyoosha, ni kama plastiki iliyochomwa katika moto, and so it goes extending, trying to get straight and get to the level where God wanted this person to be, kama isingekuwa kwamba amezaliwa kilema. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe. There is power in the name of who? Jesus. There is power. Yaani huyu mtu aliposhikwa, marafiki zangu sikia, Biblia ya Kiswahili ikasema kwamba mifupa yake it strengthened. Yani alipomshika, si ajabu yule mtu katika mwili wake alisikia mifupa akiwa straight, anainuka akawa straight. And I love what this person did after this. Angalia, Biblia inatuambia akarukaruka. Baada ya kuruka alienda wapi jamii?
Akamfuata.
Akamfuata kanisani. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe. Kumbe wakati tuna Yesu, wakati tuna uwezo wa kuambia mtu kuhusu Yesu, tukishamwambia Yesu, tukaenda tukamshika mkono, tukamuinua juu, huyu mtu hatatufuata kwenda nje, hatatufuata kwenda kanisani. Ninapofikia mwisho, naomba kuwakumbusha kitabu kimoja cha Wafilipi. Naomba twende pale Wafilipi 2 mstari Mstari wake wa 10 mpaka 11 tutakuwa tunamalizia pale. Wafilipi 2 mstari wake wa 10 mpaka 11. Ninasihi aliyepata kwa lugha ya Kiswahili tafadhali nisaidie.
Inasema,
Yes.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yes. Yes. Amen. Amen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba kwa jina hilo, jambo la kwanza, kila goti lifanye nini?
Lipigwe.
Lipigwe, na kila ulimi utakiri kwamba huyu Mungu, kwa Kiingereza inasema verse 10, and that at the name of Jesus every knee shall bow, and of those in heaven and those on earth and those under the earth. Angalia, angalia, angalia. Look at the realm of God's reign, the realms of God's reign, heaven, earth, and below, which means in the waters. Inasema, verse 11, and that every tongue shall confess that Jesus is Lord, and the glory of God the Father. May the reading be blessed in the name of Jesus.
Amen.
Kuna mtu yeyote aliye